Waswahili wanasema muungwana ni vitendo. Na leo Mheshimiwa, umekuja kudhihirisha uungwana wako kutokana na ahadi ambazo umekuwa ukizitoa wakati wa kuomba kura, wakati wa kutoa shukurani, lakini pia wakati ulipopita kutembelea maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Na Mheshimiwa, ulifika katika eneo hili la Shumba mjini, ukapata kilio cha wananchi wa Shumba kunyang'anywa vifaa vya uvuvi na watu ambao walikuwa wakiwadhamini, lakini Mheshimiwa, hili ukalibeba na leo umekuja kulitekeleza. Tukushukuru sana, na niwaombe wananchi na wavuvi wa Shumba mjini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kitendo chake hichi. Mheshimiwa Rais, kitendo chako hichi cha leo kuja kutekeleza ahadi hii ni pamoja pia na kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi juu ya dhana ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa Rais, kipindi kifupi kilichopita nilipata fursa ya kutembelea katika nchi ya Ghana. Mheshimiwa, kazi uliyoifanya katika uchumi wa bluu ndani ya mwaka mmoja ni ya kupigiwa mfano. Mheshimiwa, boti hizi ambazo unazikabidhi leo, boti 4, na boti ambazo utakuja kuzikabidhi siku zijazo ambazo zinaendelea kutengenezwa, Mheshimiwa Rais, ni kuahidi kwamba zitaleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika visiwa vyetu, lakini zitaimarisha kwa kiasi kikubwa sekta ya uvuvi na uchumi wa bluu. Mheshimiwa, tuko pazuri sana, nikushukuru kwa hilo, lakini niwapongeze sana wenzangu wa ZAFICO kwa kuonesha mfano wa hili. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema kwamba sitokuwa na mengi, lakini na mimi naomba niseme pale alipoishia mkuu wa mkoa kwamba mimi si mgeni katika eneo la Shumba mjini. Nimekuja hapa mara kadhaa kuzungumza na wavuvi wa eneo hili juu ya matumizi ya bahari, lakini na matumizi ya hivyo vyombo ambavyo vitaweza kutolewa. Mheshimiwa Rais, msoma Qur'ani alipokuwa akitoa tafsiri alisema kwamba tuitumie bahari vyema, na alisema kwamba katika zile aya alizosoma kwamba hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu, na tukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hatuwezi kuzimaliza. Sasa hizi zilizokuja ni neema za Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuzitumia vizuri, tunapaswa kuzitumia kwa uangalifu mkubwa, lakini tunapaswa kuzitumia kwa lengo ambalo zimetolewa. Naomba niseme wazi, yale wanashumba mlioniambia wakati ule sasa hayapo tena. Mliniambia kwamba kama hatukuja hapa tukarasimisha eneo hili, nyinyi mtaendelea na shughuli zenu za magendo. Lakini niwaambie kwamba serikali tayari ina azma ya kuendeleza eneo hili ili muache ile dhana sasa ya kutumia magendo. Kwa hiyo vyombo vinavyotolewa tuvitumie kwa ajili ya uvuvi na si kwa ajili ya shughuli nyingine zozote. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache, naomba nitoe shukrani na mimi kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wametusaidia, wakiwemo Benki ya Amana kama ambavyo wamesema, wamekuja hapa wakionyesha kwamba wao ni waaminifu kama jina lao lilivyo. Wametusaidia sana kwenye kufikia lengo la azma yetu na shughuli yetu ya leo. Nawashukuru sana watu wa Amana Benki. Lakini Mheshimiwa, tuwashukuru pia watu wa CRDB kwa kuonesha nao nia ya kusaidia kama ambavyo wamekuja kueleza hapa. Na leo hii Mheshimiwa, utakabidhi hundi ya shilingi milioni 192 kutoka kwao. Mheshimiwa, tumeambiwa kwamba shughuli hii kwa namna moja ama nyingine imepata sapoti kubwa kutoka kwa wenzetu wa USAID, na tumeambiwa mwakilishi wa USAID yupo hapa, ametoa sapoti kubwa, naye tumshukuru sana.
Kwa kusaidia kuweza kuwafikisha kufanyika kwa.